Waziri Mheshimiwa Kithure Kindiki, County Commissioner na DCC, County Commander, hao watu wote na sisi wananchi wa Kihara. God is good and all the time. Mwathani arogocwo. Njoerai guoko ũguo andũ a Kihara, mũrĩ o kwega. Asante sana. Sisi tunakushukuru waziri kwa kupata nafasi siku ya leo kukuja kutufungulia huyu mradi wa Kihara Police Station. Waziri, tumejikakamua na tulisema ya kwamba tutagojea mpaka wakati utakapokuwa available ukuje utufungulie huu mradi, maana ile mambo ambayo ni ya kupeleka Kiambaa na Kihara yetu mbele ni kuhakikisha ya kwamba miradi kama hii hapa kwetu Kiambaa ndio tumeweza kuconcentrate kwayo, tuijenge na tuweze kusaidia wananchi wetu wa hapa kwetu Kiambaa. Bwana Waziri, tukushukuru sana sana sana, maana najua ya kwamba ratiba yako ni busy sana, lakini kwa sababu ya mapenzi ulio nayo na sisi watu wa hapa Kiambaa, ukapata nafasi ya kuja kuhakikisha ya kwamba umeshirikiana nasi tukifungua huu mradi, waziri. Waziri, this is a modern police station. Sifikiri kuna mahali kwingine, wacha nijipigie debe hapo kidogo, mahali ambapo kwingine Kenya mzima kumejengwa such a kind of a model police station. Tumehakikisha kila mkuu wa county, the DCI, the OCS, tumewapanga hapa vizuri kabisa, tumewapatia space enough, tumehakikisha ya kwamba hata wale watu wa ofisa wa gender na mambo ya watoto tumewapatia nafasi hapa, ofisi mzuri, mahali ambapo watakuwa wanashughulikia watu wetu wa hapa Kiambaa. Na tulisema huu mradi tutaanzisha mradi mzuri, hata kana kwamba utachukua wakati, lakini ile wakati tutakapomaliza tuhakikishe ya kwamba ni mradi utakaokuja kusaidia wananchi wetu wa hapa Kiambaa. Bwana Waziri, hii mradi tumeifinance na three financial year tumeweka almost about 21 million shillings. Tumejenga choo moderns, tumejaribu mahali tutakavyoweza kuhakikisha it's a more modern police station. Na kwa sababu ya hiyo tumesema leo ukuje uifungue. Ukishaifungua, sisi waziri tukuambie tunashukuru, na tuko na maneno kadhaa tungetaka kukuambia. Kile kitu ambacho kilikuwa kimezuia tufungue huu mradi, waziri, ni kwa sababu hatujaweza kuweka furnitures na hatutaki OCS, DCI, ka police station ketu kalikuwa kadogo hapo kama bati, na sasa hizo viti ziko hapo zimeraruka, zimeisha. Sasa sisi tukasema tukifungua huu mradi tungetaka kuweka modern furnitures because it is a modern building. Sasa ile waziri, tunakuomba tu, maana we ni mtu yetu kabisa. Hata nilikuwa naambia watu wa nyumba kumi na the rest, ile wakati tutapatana na wewe kwa kona mbaya, unishike. Usinipeleke Muthaiga, usinipeleke Gigiri, unilete hapa kwetu Kihara. Wakati maana hii police station ni mimi nimejenga. Nitajaribu kukuwa a good citizen and I'm always a good citizen. Lakini kwa sababu hujui kesho, mimi usinipeleke Muthaiga, usinipeleke Gigiri, unilete hapa Kihara. Maana hii ndio police station ambayo nimejenga. Mahali hata kama wale watu watakuwa wanakosana kidogo na sheria, pia maslahi yao tumeyashughulikia hapa katika Kihara Police Station. Kwa hivyo waziri, tukuombe, mi juu nimejikaza, githĩ ndigeretie? Andũ a Kihara ithe ndigeretie? Niĩ ngaka police station. Rĩu waziri angĩtũnyitĩra na tũ furnitures rĩ, na tũ computers rĩ hau rĩ, no ahĩtie? No ahĩtie? Sasa waziri, tunakuomba tu, ile kitu hii police station haina ni furnitures. Tulikuwa tumefanya hesabu kidogo hapo kidogo, tukipata furnitures na computers za kitu around 3 to 4 million, hawa officers wote watakuwa mahali pazuri pa kuhudumia wananchi hapa kwetu. Mimi nami ning'ang'ane sasa, juu tumejenga modern police station, niweke cabro hapa vizuri, niweke police cabro, hata wakikuja kuhudumia raia wanakuja mahali ambapo ni pazuri, na tunashukuru sana waziri. Lakini hata kana kwamba tumejenga, bado tuko na upungufu wa police officers hapa kwetu Kiambaa. Hii stations, I think the whole constituency, if I'm not wrong, they are only 25 or so. Tungekuomba wakati unafanya graduation hii mwaka ya police officers, ungetuongezea at least wafike 40 ama 45, waweze kusaidia mambo ya usalama hapa kwetu, tutakuwa tumeshukuru zaidi sana. Ya mwisho waziri, Niseme mimi nimeng'ang'ana na tunakushukuru kwa kushikilia rais, na tutaendelea namna hiyo. Tuhakikishe ya kwamba tumeshikilia hii serikali ya William Samoei Ruto, maana maendeleo kama haya hatungeweza kuipata isipokuwa ni rais wetu kuingilia kati na kuhakikisha kwamba mahali mambo imekwama. Na tukitoka hapa, ni vizuri watu wa Kihara wajue ile mradi iko hapa ya TVET. Kiambaa ndio constituency ambao haikuwa na TVET. Rais alitupatia 70 million, inaendelea kujengwa pale kwetu Wangunyu. Pia hapo hapo waziri, rais ametupatia 200 million za kujenga KMTC pale kwetu Karuri, na na uhakika tutapitia pia hapo, ndio watoto wetu wakimaliza form 4. Mimi nimeng'ang'ana, shule zetu za hapa za day school wanalipanga shilingi 2,000 per term. Si ndio hiyo watu wa Kihara? Hiyo tumeng'ang'ana kabisa, wanalipa 2,000 per term, ndio hakikisha ya kwamba watoto wetu wakimaliza form 4 wanaingia TVET, wakiingia TVET, wengine wanaingia KMTC, tuweze kuendeleza constituency yetu hapo mbele, waziri. Ya mwisho pia tumesema na mmejua, tumekuwa na mikutano kwa mashule. Tunaanza new feeding program. Watoto wetu wa primary schools watakuwa wanakula chakula lunch kwa mashule zao zote za Kiambaa Public Primary Schools. Ndio tuhakikishe tumesukuma masomo mbele, si ndio hiyo watu wa Kihara? Hebu pigeni makofi kidogo. Asante sana waziri, tunashukuru kwa sababu hii kazi haiwezi fika hapa bila intervention ya serikali. Na siasa, watu wanapiga siasa mingi, lakini hatutaki kupiga siasa sisi. Tumesema tumechukua mkondo mpya. Ile maendeleo yetu yote imekwama. Rais alikuja hapa, akatufungulia hii barabara ilikuwa imekwama kabisa. Niguo kana tiguo? Barabara ya hapa Gachie kuelekea Karura, kuelekea Gacharage. Rais akakuja, tukaianzisha. Hata wakati El Nino imenyesha, hii hapa kwa power hakukupatikana maji. Si ndio hiyo watu wa Gachie? Si tuambie rais asante kwa kutushikilia hiyo. Na tumesema siasa yetu ni ya maendeleo. Maana hiyo barabara wakati tumejenga, hata mwingine atakayekuja nyuma yangu waziri, tuna uhakika hatakuja kuanzisha huo mradi. Hii police station tukijenga, hata mwenye atakuja nyuma ataanzisha ingine. Lakini tunaomba na tunajua utatushikilia. Tuko na moja iko na shida sana ya pale Ruaka, because Ruaka is more modern na iko na big population. Tunajaribu tu tuone kama tutapata pesa pia, lakini nitakutafuta ndio uweze kuona kama unaweza funga jicho, unisaidie kidogo hiyo Ruaka police stations tuweze kuijenga. Kwa hayo mengi na mafupi, niwashukuru. Nĩ mwakena nĩ mwaziri gũka gũkũ? Nĩ mũkenete mũno? Piũ, piũ, piũ. Nĩ ũndũ wa gũka gũtũnyitĩrĩra, nĩ ũndũ wa gũka kũrũgama na ithuĩ. Tũraigire tũrenda mũndũ wa gũtũrehera maendeleo. Kana mũrenda atĩa andũ a Kĩhara? Rĩu tũraigire tũrenda maendeleo. Twĩke mũndũ atũteithie, tũtwarithie constituency itũ na mbere na tũthondeke harĩa Ngai egũtũhotithia. Ona president himself amesema ya kwamba tushikiliane na tulete maendeleo hapa. Tukitoka hapa, tunaenda pale Muchatha Kaiyaba. Ile barabara yetu pia ilikuwa imekwama hapo kabisa. Na waziri amefanya mikakati mpaka hiyo barabara contractor amerudi site leo na amehakikisha ya kwamba huyo contractor akiingia hakuna kutoka hapo. Hiyo ndiyo maendeleo na siasa ambayo tunataka. Ama ni aje watu wa Kihara? Na sasa juu niko ithe mutikue area. Ithe mutikue area. Ndĩ area. Ndĩkuo. Gĩa piũ. Koguo na mwona ndauma mutigeke atia? Haya, mutikarie muno, andũ a media matikaigua. Asanteni sana. Kwa wakati huu, naona majority leader wa bunge la kitaifa, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kwa sababu tu... Haya, ninaona tuko na Githua, unajua Wamacukuru?
Ambayo imeongoza
Kwamba tumepona kwa kuja kwako. Na Kiambu kama county tumeshukuru kwa mkono wako na kutuunga mkono ili kudumisha mambo ya usalama. Tuna 15 police divisions, 15 sub-counties ambazo ni operational, one yet to be operationalized ambayo ni Murera. Tuna 59 police stations na police post kadhaa. Serikali imewekeza katika kaunti hii kwa usalama kwa njia mingi. Ndipo haswa tunaweza sema kwamba tumekubaliana na masuala ya usalama katika kaunti hii. Na hii ni kwa uwezo wako, Ushauri wako na uongozi wako. Vile vile nashukuru NGCDF na serikali kuu kwa kuwekeza katika hii police station. Hii kwa ukweli ni model police station ambayo imewekezwa zaidi na kamati na